Hola. Haya, tu move zaidi maana somo linakuwa tamu kweli kweli. Ni sehemu iliyotangulia nimemaliza kuongelea habari ya je, wewe unayefanya maamuzi sasa hivi ya kupeleka watoto shule, umemsikia Mungu? Umepata muda wa kumsikiliza Mungu kwa habari ya shule unaowapeleka watoto wako? Nilikuwa na lament kwamba mimi niliamua kupeleka watoto kwenye shule fulani ambayo nilisikia tu. Nilikuwa driven na kwamba ile shule ya kwanza ni ya Kikristo, halafu pili ni ina ada ndogo. Sema ada ndogo, peleka huko watoto wote. Sikufanya mawasiliano, watoto walikuwa wanapinga wao wenyewe kwanza. Sasa watoto wakipinga, si ni watoto tu. Wewe unafanya maamuzi yako tu kama mzazi, huna haja ya kuwashirikisha watoto. That's wrong also. That's wrong. Kuna haja ya kuwasikiliza watoto hata kama ni kidogo, lakini unawasikiliza. Hawajui mambo hayo, lakini unawasikiliza. Kwa hiyo nilipopeleka watoto kwenye shule nilipata hasara, maana ada ukishalipa hawarudishi ada. Ilibidi nilipe ada upya tena kwenye shule nyingine. Kwa nini? Sikusikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wangu. Sikumconsult kabisa. Nilifanya papa maamuzi kwa sababu naweza kufanya maamuzi. Nilifanya maamuzi kwa sababu yako ndani ya uwezo wangu, kwa sababu nilijiona niko smart, which was wrong. I was not smart. I'm never smart. Lazima nifanye bidii kusikiza sauti ya Bwana Mungu wangu, kwa sababu ni muhimu sana. It makes the difference. The difference between life and death, poverty and prosperity, ni kusikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Niendelee hapo kidogo katika sehemu hii. Nafikiri hii tutaiitia hii sehemu, kipengele hiki jina lake tutakipa kwa nini ni ngumu kusikia sauti ya Mungu, ugumu wa kusikia sauti ya Mungu. Kuna mtu anaitwa Sauli, nitasoma hapa habari yake kidogo tu, mstari mmoja. Habari yenyewe ni ndefu. Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Kuna wakati Mungu akamwelekeza akamwambia nenda, akampa assignment, akamwambia nenda kawaue Waamaleki wote, wa baba, mama, mfalme, sijui malkia, watoto, hata watoto wadogo, ng'ombe zao, mbuzi zao, ua vyote kabisa, ua. Haya maelekezo magumu. Kwa hiyo Sauli, na kwa nini Mungu alisema hivyo? Ni kwa sababu alisema kwa sababu hawa Waamaleki, actually nieleze tu ukweli kwamba Waamaleki walikuwa wamefika level ya humanity ambayo ilikuwa at the bottom of humanity. Walikuwa wanafanya vitu ambavyo haviwezi kuwa reversed. They are irreversible. Haviwezi kuwa reversed hivyo vitu. Yaani walikuwa na ni ovyo kuliko wanyama maisha yao. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haki, hakuna Mungu katika maisha yao. Na ilikuwa haiwezekani sasa wakawa na Mungu huyu wa kweli kwenye maisha yao, kwa sababu walikuwa na miungu yao. So Mungu akamwambia Samuel, nenda kawaangamize wote, kwa sababu hawa wamefika mahali ambapo hakuna namna ya kuwasaidia. Nenda kawaangamize wote. Sauli akaenda angamiza baadhi, akamwacha mfalme. Inawezekana mfalme alikuwa rafiki yake, alikuwa maana wafalme wanafahamiana bana. Inawezekana Samueli alikuwa Sauli alikuwa anamfahamu Agagi, walikuwa wanaongea kwenye simu, wanaandikiana, wanachat kwenye WhatsApp na bwana Agagi, alafu anamwambia nakuja kuangamiza huko watu wako. I'm just joking. Kulikuwa hamna WhatsApp wakati huo. Kwa hiyo Sauli kaenda kwa Waamaleki, kaua baadhi, akafanya selective, inaitwa selective execution of the order of God. Kaenda akafanya selective execution, akaacha ng'ombe wanono wanono, karudi nao.
Mungu akamwambia Samueli, najuta kwa nini nilimchagua Sauli. Hajafanya kile kitu nilichomwambia akafanya. That was the opportunity for him to establish himself. Sauli akamwendea Samueli. Samueli akamwendea Sauli akamwambia, akamweleza mambo mengi. Kwa hiyo nitasoma tu hii moja, Samueli moja, Samueli wa kwanza 15:22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo bwana Sauli alivyoenda amerudi na wale ng'ombe, akaulizwa kwa nini sasa hujafanya kile Bwana alichokuambia ufanye? Akasema nimefanya. Akamwambia sasa hao ng'ombe wametoka wapi? Si alikuelekeza kwamba uangamize kila kitu, na huyo Agagi je? Akamwambia bwana, ng'ombe hawa ni kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu. Watu waliona kwamba tuwaache hawa ng'ombe tuje kumtolea Bwana dhabihu. Kweli eh? Sawa. Bwana yeye hakujua kwamba kuna dhabihu inatakiwa kutolewa kutokana na ng'ombe wale ambao mtakwenda kuwachukua kule kwa Agagi, si ndio? Na huyu Agagi je? Akamwambia sasa nikwambie, Mungu amekukataa kwa sababu umemkataa, umekataa maagizo yake na yeye amekukataa usiwe mfalme. Akamwambia sikiliza, kwa sababu wewe hukumsikia Bwana Mungu wako, hivi ndivyo itakavyokutokea. Akampa hukumu pale. Kutokea siku hiyo Sauli ufalme ukawa ndio mwisho wake. Akamwambia Bwana, je, Bwana huzipenda dhabihu kuliko kusikia? Anasema dhabihu na sadaka za kuteketezwa kuliko kusikia. Sawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ngoja nitoe illustration hapo kwamba inawezekana una bidii kweli kweli katika kutoa dhabihu. Ukiambiwa tu, Chemo, kuna dhabihu inahitajika hapa kanisani, wewe umetoa yote, lakini maombi yako hayajibiwi, mambo yako hayaendi. Ukasema sasa mbona nimetoa? Unajua kuna watu wengine wanasemaga kwamba ukitoa sadaka ni lazima uisemelezee ile sadaka. Unasema inua sadaka yako, iambie hiyo sadaka. Hiyo mimi nafikiri ni kufuru kabisa. Hata kama hatutaelewana na wewe unayenisikiliza, lakini hiyo ni kufuru kabisa. Sadaka ile haiwezi kukufanyia, haina kitu chochote cha ajabu cha kukufanyia wewe unless unafuata taratibu za watu wa ulimwengu mwingine ule, spiritual principles of the other spiritual realm. Kwa Mungu, kama huna ushirika na Mungu, kama hujamsikia Mungu, kama humwamini Yesu, hata ukitoa dhabihu za namna gani haziwezi kukufaidia chochote. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale anasema, nijapo jichoma mwenyewe kabisa mwili wangu, au nijapotoa vitu vyote nilivyo navyo, kama sina upendo, na upendo wenyewe anaoongelea ni upendo wa Mungu, haitanifaidia chochote. Kwa hiyo unaweza ukawa unapambana kweli kweli, mtu kakudanganya tayari kwamba bwana wewe tatizo lako hapo unatakiwa kutoa mbuzi. Umetoa mbuzi, hakuna usuluhisho. Basi wewe tatizo lako hapo bwana ni ng'ombe hapo anahitajika. Umetoa ng'ombe, hakuna suluhisho. Wewe tatizo lako ni ng'ombe wengi. Ukatoa ng'ombe zako zote ili utatue lile tatizo lako, halitatuliki. Nimetoa mfano wa mifugo, lakini inaweza kama ni hela. Na mwingine anaambia wewe toa kiwanja au toa gari lako lile, Mungu atafanya kitu. Mungu hafanyi kitu kwa kufuatana na utoaji wako. Hapo unaweza ukasema sasa wewe ni mwalimu wa uongo kabisa, nabii wa uongo. Mungu alikwisha kufanya kila kitu kutokana na Yesu na sadaka ya Yesu Kristo, kutokana na kazi ya Yesu Kristo aliyomaliza pale msalabani. Alikwisha toa kila kitu unachokihitaji wewe. Wewe unachohitaji saa hizi ni kumwamini Mungu. Kama utatoa sadaka, utatoa sadaka kwa kumshukuru kwamba Bwana, natoa hivi wala na vyote hivi ninavyotoa ni vya kwako. Aliwaambia Waisraeli kwamba nyinyi mlipokuwa jangwani kule mlikuwa mnanitolea sadaka yoyote. Soma hiyo, ipo katika Isaya 50 nafikiri. Kama sio Isaya ni Zaburi ya 50. Anasema miaka yote mlipopita kule jangwani kule mlikuwa mnanitolea kitu chochote. Anasema makundi yote yaliyopo huko nyikani ni ya kwangu na nyinyi wenyewe ni wa kwangu. Kwa hiyo issue sio utoaji, Ishu ni je, una ushirika, unasikia? Kwa sababu dhabihu sio bora kuliko kumtii Mungu, kutii sauti ya Bwana Mungu wako. Na sadaka za kuteketezwa sio bora kuliko kusikiza kwa bidii na kufanya yale mambo ambayo Bwana Mungu wako anataka uyafanye. Kwa hiyo kosa la Samueli lilikuwa wapi hapa? Kosa la Samueli ni kwamba aliwasikiliza watu. Kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kuna kikwazo kimoja kikubwa. Je, unawasikiliza watu? Unawasikiliza watu? Kama unasikiliza watu, pata hasara. Unatakiwa kumsikiliza nani? Mungu. Mungu anasemaje? Anasema A. Watu wanasemaje? Watu wanasema B, C na D. Fata kile Mungu anachokisema. Na usitafute hata kuwasikiliza watu. Wewe fata tu kile Mungu anachokisema, watu watakufuata baadaye. Mungu anasema okoka. Kama hujaokoka, okoka. Sijui wazazi wangu watasemaje, sijui nitaiacha dini ya wazazi wangu. Hiyo mambo yatafuata baadaye, yatakuwa sorted out baadaye. Kwa hiyo nimeona ni jinsi gani hapa najaribu kujenga background ya umuhimu wa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tutaenda kuona zaidi. Je, huyu Mungu anaongeaje sasa? Sauti ya Mungu ikoje? Sauti ya Mungu inakuja na nini? Inakuja na nini? Je, Mungu anavyoongea na wewe mara nyingi na hausikii, kuna chochote kinaweza kutokea? Kuna madhara yote utayapata? Kuna kwenye Mithali 29:1 anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo kama umesikia we na hufanyii kazi yale mambo uliyoyasikia, utakapovunjika ghafla na hakuna dawa ya kukutibu, usimlaumu Mungu. Mungu amekusikizisha sauti yake wakati wote. Hachagui mtu yoyote, anaweza kusikia sauti ya Bwana Mungu wake. Mungu akubariki sana. Tutaendelea sasa, tutaanza kwenda kwenye vipengele kimoja kimoja, tukajifunza zaidi kuhusu kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Na mafundisho ya fundisho hili au somo hili au mada hii nimeiweka katika kitabu, na kitabu kimeandikwa, kitabu kipya kinaitwa Kusikia Sauti ya Bwana Mungu Wako. So, kwa sasa kitabu hiki bado kipo katika electronic form, bado hakijawa printed, hakipo katika print ya physical, bado kipo katika electronic form, lakini ukikihitaji unaweza kukipata na ukajifunza mambo ambayo yatakusaidia kweli. Ninachokushauri ni kwamba angusha ngome zilizopo za akili zako, ondoa hizo kwanza, weka pembeni, alafu jifunze hapa. Fuatilia ile mistari ambayo nimeitaja, uone kama inasema kile nilichokisema. Kama haisemi kile nilichokisema, basi achana na mimi, wewe fuata Biblia inavyosema. Usinifate mimi na usiamini kitu chochote mpaka moyo wako ndio umekubali. Mimi nisiwe ndio nakulazimisha kuamini. Lazima kuwe na bearing of witness ndani ya moyo wako katika yale mambo ninayoyasema, kwamba wewe mwenyewe uwe una wajibu na kuamini kile kitu. Kama hauoni witness katika vitu ninavyovisema kwenye moyo wako, viache. They are not true until when you bear witness in your heart. Tuendelee kujifunza zaidi. Fungua moyo wako, uyachambue yale nitakayo kuyafundisha, yakiwa yana bear witness, yanatiki hivi kwenye moyo wako, endelea nayo. Yasipotiki, achana nayo. Mungu akubariki sana.